Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. We back on, man. Sama kwenye moja na mbili muda huu, as I told you, nitakuwa niko na bonge moja la performance kutoka kwa Chin Bees.
Hey, hey.
Tulitambulisha video yake last time alikuwepo kwenye show, lakini yeye mwenyewe hakuwepo, ila video yake ilienda na of course miongoni mwa videos ambazo zinakubalika na zinapata airplay ya kutosha via EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show.
Bwana, namshukuru Mungu, I'm out here, Bees gang out here. Wanene baby.
Yes, Sama, what's up? Nipo kimya sana but anyway, mara mwisho nimezungumza na mtu kutoka Wanene Entertainment, nadhani nilikuwa namuuliza kuhusiana wewe kutoka Wanene Entertainment.
Yeah.
Nilisikia uligombana na Dash ambaye ni mmiliki wa Wanene Entertainment, sikujua ni kwa nini, labda mambo ya ujana, mambo ya studio, I don't know, lakini nilisikia tu kwamba hamko sawa.
Hey.
Ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi?
Eh, bwana, hizo zitakuwa ni fununu tu, unajua.
Nini?
Hizo zitakuwa ni fununu. Kutokana kwamba kitu ambacho kimetokea kwangu mimi lazima ningekiongea mwenyewe, unajua.
Okay.
Na still mimi niko pale, na kama kutakuwa kuna issue ya kuondoka kwa mimi, nitakuja media kama hivi nitaongea mwenyewe kwamba Chin Bees hayuko tena Wanene. But right now tunafanya kazi na kababa yeye hiyo hapo. Watu waipokea vizuri tu.
Wanene Entertainment ni lebo kubwa na walivyoamua kuchukua wewe, basically walikuwa wanataka kupata pesa pia kupitia wewe right now, si ndio?
Yep. Che che.
Zimeanza kurudi.
Of course tunapiga shows nyingi.
Ndio.
Ya hela zinaingia mpunga kama kawaida, si unajua?
That's what's up, yo. That's what's up, yo.
Yeah.
Chin Bees kwenye Friday Night Live, EastAfricaTV.
Out here. Che che.
Kababaye.
What?
It's a club banger, it's a big record, man.
Banger.
Na for the first time kwenye Friday Night Live anaiperform muda huu. Nipe mtazamo wako juu ya hii show kupitia facebook.com/eatv.tv, Twitter @EastAfricaTV.
Che. Hey.
Unanicheki muda huu, nasema na comments zako. Palikuwa pana story kuhusiana na Chin Bees kukamatwa na polisi kwa sababu ya matumizi ya marijuana na issue zingine kama hizo. Sikumbuki kama uliliaddress hilo swala, na kama uliliaddress sikumbuki pia.
Eh, bwana, hizo mimi
Ila pia ndo sababu ambayo ilikufanya usionekane kwenye interview wiki mbili zilizopita. Unasema ulikuwa ndani. Nieleweshe ni nini kimetokea na mpaka sasa hivi mmefikia wapi kwenye hiyo, kama ni kesi au walikuwa tu ndani tu ujifunze wakunyooshe tu kwa wiki mbili wiki tatu.
hapana, si unajua kwamba kuna michakato tu ilikuwa imetokea hapa na pale, lakini hilo mimi siwezi nikaliongelea sana kutokana kwamba kama niko hapa hivi Chin Bees inabidi tufanye tu mambo fulani.
No, hujanielewa. Hujanielewa.
Yeah.
Ulibook interview ya exclusive video afu hukutokea kwenye interview.
Yeah. Yeah.
Nikaambiwa na mtu wewe uko mtaani, afu mtu mwingine akaja akaniambia upo polisi, na wewe ukaniambia nipo polisi, uko umelazwa polisi, maana ukutokea kwenye interview.
Yeah.
Dasha kanipa pia naye jibu tofauti. Ndio maana kuuliza ilikuwaje ukutokea kwenye interview, ni kweli ulikuwa polisi?
Yeah. Yeah, nilikuwa polisi lakini ilitokea tu michakato ya kidunia.
Usijali, sijakuuliza ni kwa nini. Nimekuuliza kwamba ni kweli ulikuwa polisi.
Anajua, nimekuelewa. Nimekuelewa. Of course nilikuwa polisi lakini sio kwa michakato hiyo mingi.
Sio kwa michakato hiyo ya matumizi ya marijuana ya bangi.
Yeah, kwa hiyo hiyo michakato uliyoiongea ilikuwa ni issue nyingine tu, unajua kugombana gombana sana pia inachukua inachangia sana watu kukaa polisi, so ndio kilitokea hivyo, lakini hamna kitu kibaya sana kilichotokea, ilikuwa ni hiyo tu kwamba kuzinguana na watu, unajua sometimes inaweza ikakuletea bad effect.
Zilikuwa ni kesi zingine. Ya pole sana.
So nilikuja kubook interview, lakini mwisho wa siku ilitokea hivyo, but I'm out here, yeah, kwa sababu mtu ambaye tulizinguana naye ndio ilikuja kuleta hiyo kwamba Chin Bees, vipi tena nashangaa tena, unajua kwa sababu nilishakuja kubook na nikasema nitakuwepo, so Chin Bees, vipi na vipi tena, tukatafutana tena, mwisho wa siku tukaenda pale, lakini kufika pale tukawa tumesha waste time, unajua kwenda pale pia ni wastage of time, so
Kuna mtu uzinguana naye. Ulala polisi siku ngapi?
siku kama mbili tu
Ulimfanya nini huyo mtu mpaka akaamua kulaze polisi?
kuzinguana tu, si unajua kugombana, unajua sometimes mtu mnafika katika tempo ambapo mpaka mnafikia mnapigana nini, so unapopigana na mtu sometimes ukimpiga au ikitokea umemuumiza something, unajua inatokea kitu kama hicho.
Ndio. Ni mlikuwa mnagombania pesa, mwanamke, pesa ilikuwa.
Of course pesa, si unajua mjini pesa.
Nikajua ni mwanamke saa Chin Bees umelala polisi kwa sababu ya mwanamke.
Of course unaweza ukala polisi tu kwa ajili ya dem, si unajua sometimes unaweza ukatembea na demu afu demu labda aka ndio hivyo.
Demu wa mtu.
Demu wa mtu, afu sometimes ukishakutana na demu wa mtu, si unajua anaweza akakwambia kwamba huyu ni demu wa mtu. Kwa hiyo unajikuta tu hivyo like that.
Okay, issue nyingine ambayo naambiwa kwamba imezungumziwa hivi karibuni kuhusu Chin Bees, miongoni mwa wasanii ambao ana hit songs kubwa tu hapa Bongo sasa hivi, ni issue ya ubakaji.
Che. Che, che.
Hiyo ni headline mbaya kwa msanii yoyote.
Sasa hizo ndo fununu ambazo tunaziongea kwamba mtu anaweza akaongea chochote anachojisikia ukiwa pale. Umeshanisoma?
Ukiwa wapi?
Ukiwa hapo ndani, yani kwa sababu si ulishasema kwamba nimemiss interview because of that.
Kwa sababu ulikuwa polisi, kwa hiyo mtu
Sasa mtu anaweza akaongea chochote akiwa nje.
Ndio, ndio.
Umeshanisoma kwamba oya, Chin Bees hivi na hivi, lakini mwisho wa siku I'm good kuzinguana na watu.
Kwa hiyo waliongea kwamba ulikuwa ndani kwa sababu ya ubakaji.
Sasa hiyo ndo mtu ameongea kutokana watu wengi wengine walisema kwamba sijui ndo hivyo michakato mingine kama hivyo ulivyoongea. Wengine walisema sijui kwamba sijui tumefanyaje, sijui kama hivyo unavyoongea. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akaongea vyovyote wewe ukiwa sehemu kama ile.
Ndio,
Ushanisoma? Lakini mwisho wa siku I'm good, hamna kitu chochote kibaya kilichotokea.
Kwa ulibaka mtu au kumbaka mtu?
Hapana, hicho kitu hakijatokea na kiwezi tokea.
Okay. Kwa hiyo walikusingizia.
Yaani sijasingiziwa na wala sijafanya kitu kama hicho.
Una kesi yote ambayo inaendelea sasa hivi polisi?
Hapana, hapana.
Aha, kwa hiyo ni mtu huru kabisa.
Mimi niko poa, that's why niko hapa bro.
Yes. Unaweza kuwa uko hapa lakini una kesi.
Hapana, sidhani.
Yes. Ni Chin Bees kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Alikuwa anatakiwa awepo hapa wiki mbili zilizopita kama sio moja I think, baada ya kuwepo kutambulisha video yake mpya.
Kababa, yeah.
Hairstyle yake pia imebadilika.
Yeah, hairstyle imebadilika, si unajua.
Muonekano umebadilika, sijui ni umenyoa nywele, sijui ni umepunguza baadhi ya nywele.
Sometimes tuna change to style kwa sababu hata mwanzo sikuwa nazo. Yeah, kwa hiyo nimeona ni switch pia tuweke style nyingine.
Safi.
Yeah, Biz gang out here.
Yeah. Okay, mwangalie Chin Bees right now utagundua kwamba Bongo Flava imembadilisha kinoma. Chin Bees alikuwa yule msanii ambaye alikuwa ni mpole sana. Ni kitu gani kimetokea hapo katikati kimekubadilisha hivyo mzee?
Maisha mwanangu, si unajua mjini tumekuja kuwaso.
Ndio.
Tumetoka kaskazini kusaka hizo chada, so vitu kibao, afu si unajua sio kila mtu anakupenda man.
Yeah, true that.
Yeah, so you have to be care about it. Che. That's why wana talk talk much, unajua kwamba sio kila mtu anakupenda, that's why they talk talk much, unajua kwamba kuharibu CV, lakini still biz out here na still we popping.
Performance ya Chin Bees true that, true that, true that, true that, true that. Oh, that's how we do it, yo. Miongoni mwa ngoma kubwa right now kwenye TV na kwenye radio pia. And I perform live right now on Friday Night Live, Chin Bees.
Clubs everywhere.
Let's do this, yo. Tuko power muda huu na Halotel. Hit song, hit record ambayo iko kwenye radio right now na kwenye TV pia.
Yeah.
Kama unakumbuka Pepeta ni miongoni mwa ngoma pia ambazo da mwanangu ukiwa club au kwenye sehemu yote ambayo watu wanacheza afika gongo Pepeta ndio utaona kwamba upepetaji unapofanyika.
Yeah. Yeah. Mimi ndo king wa hili jambo.
Yes, man.
You can call me king of this. I cannot talk about it, but I'm a king, babe.
Yeah.
Yeah.
That's what's up. DJ Sama kwenye 1 na 2, mcheki right now Chin Bees yuko Instagram.
Yeah. Instagram, yeah, YouTube mzigo ushadondoka, so unaweza ukaingia ukawatch the full video. Bila kusahau remix inakuja very soon.
True that. For real?
Yeah, remix featuring Khaligraph Jones.
Featuring nani?
So watu wasubirie kwa sababu it's hot, unajua.
Yeah.
Yeah, na ni kitu kingine kabisa tofauti. So watu wasubirie Kababa Ye remix very fucking soon.
Kababa Ye remix utakuwa umeingiza mashairi mapya au ni Khaligraph utakuwa ameweka kwake mapya?
Of course nishapiga lyrics mpya pale, so tunapiga tena kitu kipya, hatuwezi rudia matapishi, so unajua.
Aha. Kwa hiyo kuna kitu kipya umeingiza afu na Khaligraph anakuja kuingiza cha kwake.
Yeah, Khaligraph kapiga verse na mimi nimepiga verse, so we out here, we still popping, popping, popping.
Na ndo hao wasanii wawili tumeamua wewe na Khaligraph tu, hamna mbongo mwingine ambao umeamua kumuongeza au msanii wa kike labda?
Hapana, kutokana na remix unajua haizuii, so tunaweza tukafanya na msanii yoyote, lakini itaanza ya Khaligraph kwa sababu hata ukizungumzia ngoma za mbele inawezekana remix zaidi ya moja, unajua.
Yeah. True that, true that, true that.
So watu wasubiria remix inakuja very soon.
That's what's up, yo. Nilikuwa niko na Chin Bees kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko power muda huu. Na